Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Anasema Luqman al-Hakim, na Luqmani amesajiliwa hikma nyingi sana kutoka kwake, hasa akimnasihi mwanawe. Hapa katika nasaha ndogo kabisa anasema hivi: i'tazili sharra ya'taziluk fa inna sharra lisharri khuliq. Luqman al-Hakim anasema i'tazili sharra ya'taziluk fa inna sharra lisharri khuliq. Na baana maneno haya i'tazili sharra, iepuke, ikimbie, kaa mbali na shari, ya'taziluka, na shari itakaa mbali na wewe. Ukikimbia shari na shari itakukimbia, ukijiepusha na shari na shari itakuepuka. Kwa nini anasema fa inna sharra lisharri khuliq? Ujue kwamba shari imeumbwa pamoja na shari mwenziwe, shari hutafuta shari kakaa pamoja. Kwa hivyo fa inna sharra lisharri khuliq, na wewe ukiwa mbali na shari basi umejiepusha na mengi, uko katika amani, kwa sababu penye shari basi ujue mashetani tele wamejaa, kwa kwanza kutafuta watu, kupalilia na kupiga ngoma na kuhimiza watu wagombane, shari iwe shari zaidi, kubwa zaidi, na mpaka watu waanze kugombana na kuingiana milini kwa ajili ya shari. Na ndio kwa maana mara nyingi tunaambiwa samehe, puuza, idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wapumbavu wakikaa kikuelezeni mambo kwa hamaki na upumbavu na ujinga na kwa matusi, jiepushe nao, achana nao, wacha watasema, mwisho watanyamaza, wewe utaondoka. Kwa sababu wewe ukiingia kati ukaanza na wewe kujibizana naye, yeye atazidisha na wewe utazidisha, hapo ndo panapaliliwa ugomvi hapo. Kwa hiyo ujiepushe nayo. Wamasri wanaosemi wao wanasema kauli, anasema katika mifano yao, ibad ani sharri wa ghanilu, ibad ani sharri wa ghanilu, yani ikimbie shari halafu kaa uimbe, shari umenikosa, niko mbali na wewe, hunipati mimi. Yani ghanilu, imbie nyimbo. Lakini wanasema hasa sio hiyo, ni kosa kwa hakika. Wanasema hasa ya asli ni kwamba ibad ani sharri wa qannilu, ibad ani shar wa qannilu, sio wa ghanilu. Ghanilu kwa ghina nyimbo, qannilu mfanyie qanaa, mfanyie kanal, mfanyie njia. Anasema ikimbie shari na ifanyie njia, kama maji yakitoa pahala kwenye mchanga unafanya kwa kidole njia ya kuacha maji yaendelee kwenda katika ile kanal, qanaa, njia unayoifanya kwa kidole chako, maji yanapita. Ifanyie njia shari iondoke kwako, ende sehemu nyingine, ikimbie kabisa. Kwa hivyo kuepukana na shari ni kheri kwako, humpi shetani fursa kuchochea na kuzidisha kupalilia na kuzidisha ugomvi, bali kaa mbali na shari, stahimili, uwe na subra. Fasfahi safha aljamil, usamehe msamaha ule mzuri, usahau, upuuze. Hayo yote ni katika sifa nzuri za sabr kwa muumini. Anatakiwa ajiepushe na kila shari, kwa sababu hata mfano aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amekaa na Abubakar Siddiq, akaja mtu anamtukana Abubakar Siddiq, nyamaza kimya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anacheka tu. Alipoanza kujibu tu Abubakar Siddiq, Rasul sallallahu alaihi wasallam akaondoka, akamwambia, ya Rasulullah, nilipokuwa mimi nimenyamaza kimya, unakaa unacheka, naendelea tu kunishambulia na kunitukana, mimi ndio kumjibu umeondoka. Asema naam, ulipokuwa wewe unasema mwanzo, alipokuwa yeye anakushambulia kwa maneno na wewe ukanyamaza kimya, kulikuwa na malaika juu yako anakujibia badili yake. Lakini ulipoanza kujibu na wewe shetani kaingia kati, na mimi sikai pale kwa shetani. Kwa hivyo subra nataka mtu ajizoeshe, aizoeshe moyo wa kuepukana na kila shari. Akiona shari inakuja ajiepushe nayo. Inataka subra, inataka moyo wa imani, inataka ustahimilivu, kwamba mimi najua sasa hivi nikiingia katika maneno haya nitabidi nichokoze mambo moto wake. Kwa hivyo jiepushe. Wakati mwingine si rahisi, jambo linakuudhi, jambo linakukera, limekupata hasa katika heshima yako, katika tabia zako, katika hulka yako, na nataka kujibu kuwafahamisha watu kwamba mimi sivyo hivyo, lakini bure inakuwa kwa sababu kama kwamba unachokoza mambo. Jiepushe nayo, kaa kimya, puuza, ondoka. Shetani atavunjika moyo, ataondoka. Hii ni kwa ufupi kwamba kila ukijiepusha na shari, basi uko katika kheri, uko katika amani.